Mmeona umati huu, mmeona umati wa Tanzania uliofurika hapa Nyamagana, mmeona umati uliofurika kila mahali ambapo tumekwenda. Mmeona Watanzania wanataka nini? Watanzania hawataki uchaguzi huu uvurugike. Serikali ya Magufuli na chama chake wamekosa kibali cha Watanzania. Sasa rai yangu kwa wanajeshi wa nchi hii, msije mkakubali kutumika kuhusu wale wanaotaka kuvuruga uchaguzi huu, wavuruge uchaguzi huu. Na waombeni nyie mnaobeba silaha kwa jina letu sisi wananchi, msije mkageuza silaha zenu dhidi ya sisi wananchi pale ambapo tutaamua kuondokana na utawala huu wa kidhalimu. Kwa hiyo ndugu zangu askari, na hili lina ukombozi huu na wahusu vile vile. Tukitengeneza nchi ya haki, na nyie mtapata haki zenu. Hakuna atakayeonyewa, hakuna atakayenyang'anywa cheo, hakuna atakayenyang'anywa mshahara wake. Hamjaongezwa mishahara miaka 5. Msikubali kabisa kutumiwa na hawa ambao wamekosa kibali ili waendelee kubaki madarakani. Huo ni wito wangu wa kwanza, hilo ni jambo langu la kwanza kwa wanajeshi wote wa nchi hii. Msikubali kutumika kuhujumu. La pili, ndugu zangu, la pili kwetu sisi wote, Mwanza hii, Nyamagana hii, tarehe 28 ya mwezi ujao tukapige kura ya mafuriko kama haya ya leo. Tukapige kura ya kimbunga, tukapige kura ya kimbunga. Tukipiga kidogo wataiba, tukiwashinda kidogo watatuhujumu. Tukipiga kura ya mafuriko hawatapata pa kuanzia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Nyamagana, wake kwa waume, wazee kwa vijana, babu, bibi, kaka, dada, mjomba, shangazi, baba na mama, tarehe 28 ya mwezi ujao tukafanye hiki ambacho kitatuondoa kwenye huu utawala ambao unatutia umaskini. Tarehe 28 mwezi 10, tarehe 28 mwezi wa 10 iwe tarehe ambayo kila mmoja wetu atasema ni tarehe yetu mpya ya ukombozi. Naomba nirudie tena, tukapige kura ya kimbunga ili kila mtu atendewe haki nchi hii, ili askari wa nchi hii atendewe haki, ili mwalimu wa nchi hii atendewe haki, ili mkulima, mfanyakazi wa nchi hii atendewe haki, mfanyabiashara atendewe haki, machinga atendewe haki, mama ntilie atendewe haki, kila mmoja wetu atendewe haki. Tarehe 28 ndiyo siku. Na nipata ndugu zangu, tukapige kura kama ambavyo hatujawahi kupiga katika maisha yetu yote. Tukapige kura itakayotuondoa kwenye huu utawala wa kidhalimu huu, ili tuponye nchi hii. Watu waache kuuawa bure, watu waache kufunguliwa kesi za uongo. Najua afande, usiniambie. Naomba nimalizie. Naomba jamani, nawashukuruni sana. Yote hii inatuhusu pamoja na maaskari wetu, na sitaki kuwachukulia muda wenu mwingi. Sawa jamani? OCD wala usiwe na wasiwasi, RPC usiwe na wasiwasi. Kila mtu hapa ataondoka kwa amani, kwa sababu haya mafuriko haya, hiki kimbunga hiki ni cha amani, na tutaikomboa nchi yetu kwa amani. Na nipata jamani? Mmepata? Mkapige kura kwa ajili yenu wenyewe, mkapige kura kwa ajili ya watoto wenu, mkapige kura kwa ajili ya wajukuu wenu. Na Mungu awabariki sana. Tutashinda hii, tutashinda hii habari hii, na tutaishinda kwa kimbunga.
Mungu awabariki sana, mtawanyike kwa amani na watakieni kila kheri. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haya Nyamagana, haya Nyamagana.
Geita, naomba basi tusikilizane.
Bado sijasikia, nataka kusikia shangwe na kelele, piga kelele. Safi, safi. Imeka.